Karibu kwenye mahojiano yangu na shabiki wa klabu ya Simba. Tunafahamu leo ana mchezo wa nusu fainali dhidi ya Azam FC, kombe la Azam Federation Cup. Wataenda fainali. Tuko nao hapa tupiga naye story katika uwanja huu wa Nangwanda Sijaona. Inakuwaje mzee wangu?
Shwari bana.
Kama kawa.
Kama kawa sana sana. Wanasema Nangwanda sijaona leo wataona mbwa hawa. Yaani leo tunakiamsha, tunaliamsha dude, tunampiga huku hapo tunamrudisha kwao, tunakunywa na juisi yake. Yaani kunguni huyo wa mwisho.
Azam amekuwa mbabe siku hizi karibuni mbele yako. Unafikiri hii ni namna Azam anaweza kupata leo matokeo kwako?
Amekuwa mbabe kwa hao watoto wenzie, hawezi kuwa mbabe kwa mnyama bana. Yaani mnyama ni mnyama tu, hawezi kuweka ubabe wake. Huku ni sehemu nyingine kabisa. Hawezi kutia nyayo kwenye mbuga ambayo simba mkubwa kaweka sharubu zake afu atetie tu nyayo, atakuruliwa vizuri tu.
Lakini tumeona kwenye ligi msimu huu amechukua pointi 4.
Ule ulikuwa ni mchezo, tulikuwa tunamwangalia, lakini ni sehemu nyingine. Hii ni nusu finali mzee. Tunataka kwenda kuchukua kombe, kwa hatuwezi kumlegezea kama alivyokuwa nyuma huko. Huku lazima apigike afu watu waendelee na shughuli nyingine.
Prince Mpumelelo Dube yupo leo.
Hamna cha Dube leo wala nani. Yaani leo yoyote atakayemweka uwanjani sisi tunamuona kama tumempanga kiombo tu. Kwa hiyo Dube si kwetu kiombo.
Namna gani unautizamia huu mchezo?
Mchezo utakuwa mzuri, mchezo utakuwa mzuri, ni wapinzani kwa sababu nao pia wamejipanga, ila sisi tumekuja kwa ajili ya kuchukua ushindi ili tuingie finali.
Unaamini unaweza kuimaliza ndani ya dakika 90 mechi?
Dakika 90 tu. Yaani ingekuwa kuna CAF wanaweza kushusha, TFF wanaweza kushusha hata dakika hata 60 zingetutosha kuchukua ushindi.
Hamna mambo ya kwenda penalty hapo.
Hatutaki penalty, sisi hatuwezi kwenda penalty na Azam bana. Hilo ni unazungumzia swala jingine. Ingekuwa tunacheza na labda na Raja hapo sawa, nikisema tunaweza kufika hata penalty, lakini hawa nani? Azam hamna, huwezi kufanisha kiasi hicho. Hapo unatutusi bana.
Lakini Azam hili ni kombe lake, naye tumemsikia afisa habari wao amesema kwamba wanahitaji kucheza fainali na kuchukua kombe.
Unaweza hata mbuzi ukawa umemfuga mwenyewe lakini akaenda kuchinjwa na watu wengine. Ndio hiyo inavyokuwa. Kwa hiyo wametengeneza kombe lakini si ndio, yani principle kuichukua ni kitu ambacho hakipingiki.
Wanaona kama una mawenge vile baada ya kufungwa na Wydad, akili yako haijakaa sawa, na wao wanataka kutumia nafasi hii kuhakikisha kwamba wanajipatia chochote kitu.
Sasa wao hawawezi kujifananisha na Wydad. Yaani wao ni wadogo sana, hawezi kufananisha na Wydad. Labda ungesema unafananisha na Wydad timu nyingine, lakini sio hatuwezi kucheza na Wydad, hatuwezi kutoka kwa Mohamed wa tano afu tukaja kucheza na Azam watutingishe. Ni kitu kigumu sana. Sisi tuna labda timu kubwa za huko tunaweza zikatutingisha, lakini sio Azam. Sisi yani kawaida tumekuja kuchukua ubingwa afu tunarudi zetu nyumbani.
Namna unavyokiangalia kikosi chako, umekuwa na mchezaji hatari Jean Baleke, sasa hivi tunamuita Jini, amekuwa akifunga sana. Unaona nafasi ya leo Baleke kufunga?
Ipo kubwa sana sababu leo kama wamjui Kibu watamjua leo, kama wamjui Baleke watamjua leo, kama wamjui Clatous Chota Chama watamjua leo, na kuna mwingine amekuja ameshafufuka amerudi kwenye uwanja upya, Augustine Okrah amerudi, kuna Moses Phiri tayari amerudi. Kwa hiyo kwa hicho kikosi hapo hao lazima watacheza. Kwa hiyo wajiandae tu kukutana na vitu vizito ambavyo vitakuwa leo. Tunataka kuwatengenezea siku za kazi leo afu turudi nyumbani. Siku za kazi nazungumzia goli 5. Sababu goli 5 zinawatosha kabisa kuwasumbua, afu sisi tunarudi nyumbani tukiwafunga goli 1 2 dharau. Sisi tunapiga 5 au 7, yaani siku za kazi au wiki nzima.
Hizo unamfunga Azam FC.
Azam tunamfunga 7 au 5. Afu tunarudi kibosi, yani kibosi, si unajua.
Sawa bwana, mimi niseme asante kwa timu yako, tusubiri tutakutana baadaye, tutaulizana tena hizo 5 zimeshaingia ama la.
Hamna shida, tutakutana baadaye kwa sababu tushamleta mtoto jandoni, tutamwacha afu tunaenda zetu sisi.
Okay, poa.
Hamna shida.